Kupenda wananchi.
Na tukiendelea, mtazamaji, wanaharakati wa Kenya wamejifunga kwa minyororo nje ya Wizara ya Mambo ya Nje wakidai kuachiliwa kwa Bob Njagi na Nicholas Oyoo waliotekwa nyara nchini Uganda siku 23 zilizopita. Jeshi la Uganda limekana kuhusika huku Mahakama Kuu ya Uganda ikikataa kesi ya kuwalazimisha viongozi wa Uganda kuwajibika ikisema hakuna ushahidi wa kutosha. Wawili hao walikuwa Uganda kumuunga mkono Bobi Wine na walitekwa nyara wakitoka kwenye mkutano mmoja wa kampeni zake.
Simama na ukweli, simama. Simama. Simama na Bob Njagi, simama. We are aware that Mudavadi sent out a memo claiming that he has spoken with his counterpart in Uganda, and the counterparts have lied to the world that they have done the searches in all detention camps, in all gazetted cells, and Bob Njagi and Oyoo is not within their custody. Hatuogopi William Ruto, hatuogopi Mudavadi na hatuogopi Museveni. Msiporegesha Bob Njagi na Nicholas Oyoo wakiwa kwa afya nzuri, basi kutaumana.
We want a solution. I mean, an immediate solution to all this. There's no reason we should have leaders in power who are overseeing the killing of our people, the abducting of our people. Because these police killings, we have tried to deal with it. We remember what happened in Mukuru. It happens each and every day. We also saw during the morning of the former prime minister, 5 people were killed in Kasarani without any provocation at all by the police. So I wonder how long shall we continue crying?
Na wakazi